Na mnajua wale watu mimi tunashindana na wao wamekosa agenda, wamekosa mpango, wamekosa plan. Sasa ni watu wa porojo, sasa ni watu wa story, sasa ni watu wa fitina. Ati hata wengine wanasema ati mimi Deputy President wa Republic of Kenya. Mimi nauliza nyinyi, bila ya ubaguzi, watu wa Malindi, nani alisaidia Uhuru Kenyatta 2013 akawa rais? Nani? Ni Kitendawili ama mimi? Nani alisaidia Uhuru Kenyatta 2017 akawa rais? Tafadhalini my friends, mkuwe na heshima kidogo. Please, mkuwe na heshima kidogo. Mimi ndio nilisaidia Uhuru Kenyatta. Kuweni na heshima kidogo. Hata kama hamutaki kuniunga mkono, wacheni porojo na propaganda ya bure. Wacheni kugawanya Wakenya. Ati William Ruto anaweza kupindua mtu ambaye nilimweka kwenye ofisi? Ah, please my friends, wacheni porojo na propaganda. Munagawanya taifa for nothing, kwa sababu Wakenya wamekataa ukora wenu. Wakenya wamekataa kupangwa na nyinyi. Wakenya wamekataa project yenu ambayo mnataka kutumia ati kuendesha ukimabavu juu yetu. Wacheni porojo. Mimi ni mtu mzima, mimi ni mtu niko na akili zangu, mimi si mlevi, mimi si wazimu ati niweke serikali ndani ati niende nifanyie njama ati ya kuipindua. Mtu ambaye anajulikana kwa kupindua serikali ako Kenya hii na anajulikana. Anajulikana, hajulikani? 1982 si alikuweko akijaribu kupindua serikali? Si hivi majuzi alijiapisha kujaribu kupindua serikali? Jameni, you must be confusing me with the fellow with your project. Mtu ambaye anajulikana kwa kufanya njama ya kupindua serikali anajulikana Kenya. Mimi nataka niseme without fear of any contradiction. I want to ask our friends, please respect those of us who campaigned for Uhuru Kenyatta and made him president. Don't bring useless, empty propaganda, negative ethnicity, because you have no plan and you have no agenda, and because your project has been rejected by the people of Kenya. That is why you're so desperate. You are spreading falsehood and propaganda about people who wanted to do things that are unconstitutional against the government of Kenya. As Deputy President, I know what I must do, and I will never, I have never, and I will never, and it has never happened that I could be part of anything that would bring down the government of Kenya. And those who are spreading those lies, shame on you. Shame on you. Shame on you. You deserve nothing but shame. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Yaani mimi nawaulize watu wa Malindi, hata kama wao majamaa wamekosa kabisa plan, ati wanasema ati Ruto alikuwa anataka kupindua serikali ya Kenya. Kweli, hata kama tumekuwa wajinga kiasi gani, mimi ambaye nilipanga mpaka Uhuru Kenyatta akakuwa rais, ati mimi ninataka kwenda kupindua serikali ya Kenya? Wacheni ujinga bwana, wacheni utapeli, msitubebe ufa.